Kwa zaidi ya miaka 200 kuna kitabu kilihifadhiwa katika maktaba na hakijawahi kufunguliwa hata siku moja. Imani juu ya kitabu hiki ni kwamba yeyote atakayekwenda kukifungua kitabu hiki basi atakuwa ni mmiliki wa roho za mavampire waliopo ndani yake. Swali ni moja tu, je, baada ya kukifungua kitabu hicho na ukazimiliki hizo roho, ni kipi utakwenda kukifanya, mambo mema au mabaya? Baada ya kukifungua kitabu hicho inaaminika kwamba kuna alama itajichora katika kiganja chako. Kama bado unajiuliza nini cha kufanya, basi nikwambie kwamba uko mahali sahihi. Unatakiwa kugusa alama ya kusubscribe na alama ya kengele, kwani mzigo huu unakwenda mpaka episode 5 na utakuwa umefika finali. Leo bana, kuna bidada amejitolea muhanga na kusema kwamba anahitaji kukifungua hicho kitabu kwa sababu wakati mwingi alikuwa akisikia stori zake. Alipoletewa tu kile kitabu akakigusa kava lake, na hapa aligundua kwamba lile kava lilikuwa lina vumbi sana, huenda hata wahudumu wanaogopaga kukifuta kitabu hiki. Ila kwa kuwa sayansi haiamini kabisa uchawi, basi bidada alikifungua kawaida kabisa na akausoma ukurasa wa kwanza, kisha akavuta pumzi ndani na kuitoa nje kwa ghafla. Ndani ya mji huo huo kuna mchungaji mmoja alionekana akifanya ibada na huku ameshika rozari yake, lakini ghafla aliweza kuhisi tu kama kuna jambo baya linaweza kutokea. Bidada alihisi kamtikisiko kidogo sana, akageuka nyuma, akatazama huku na kule, akagundua kwamba watu wote walikuwa wako busy tu, ikabidi kuendelea kukitazama kitabu. Piji ama kurasa kama tatu hivi za kitabu zilikuwa zimeweza kutoweka, akaamini kwamba kuna mtu huenda alikuwa amezichana. Akataka kuandika yale aliyokuwa akiyasoma katika kitabu, lakini anapogusa tu laptop yake umeme huanza kutikisika kidogo. Akili ya bidada huyu ikamwambia kwamba huenda ni TANESCO kidogo wanarekebisha rekebisha mitambo. Akaendelea kufungua hiki kitabu, lakini katika kurasa za katikati akagundua kwamba ni kurasa ambazo ni kama zinaangaza hivi, ila kwa kadri anavyozidi kuyatazama maandishi haya ni kama yakawa anatoka kwenye kitabu hivi na kuanza kuelea katika anga. Upande wa pili, mwamba yule alikuwa akifanya ibada katika kanisa akaanza kuhisi mapigo yake ya moyo yanaongezeka. Akampigia msaidizi wake na kumuuliza, je, kila kitu kiko sawa? Naye msaidizi wake akasema kwamba anahisi mapigo yangu ya moyo yanaongezeka. Huku dada yetu msomi wasomi hai akaendelea kufungua fungua kitabu, lakini akashangaa ya maandishi mbona yanaelea. Akajaribu kuyashika akakuta kuwa yanaingia ndani ya mwili wake. Kwa haraka haraka akawaza kuyarudishia yale maandishi yalikuwa yameingia ndani ya mwili wake kwa kugusa kile kitabu, lakini bahati mbaya alikuwa amegusa ile alama iliyoweza kuchorwa, nayo ikajichora katika mkono. Wahenga wanasema asiyefunzwa na wazazi wake atafunzwa na ulimwengu. Huyu bidada na wazazi kweli, historia yake iko hivi. Bidada anaitwa Ana, wazazi wake walifariki kitambo sana. Okay, kumbe hakufunzwa na wazazi wake huyu. Na sababu kubwa iliyosababisha bibi Ana kwenda kukifungua kile kitabu ni kwa sababu yeye, familia yake na ukoo mzima ni washirikina wote. Kwa sababu siku moja alipokuwa akielekea shuleni alikuja kugundua kwamba ana uwezo wa kustajabisha kidogo mara baada ya kuangusha vitabu vyake. Wakati anaendelea kuokota, karatasi zikaanza kujipanga zenyewe ili yeye aweze kuziokota. Kwa hiyo bidada kuingia katika ile library akiwa hajui nini ambacho anakwenda kukifanya. Alikuwa anajua wazi kabisa na alikuwa anaelewa nini ambacho anakwenda kukitafuta pale ndani. Baada ya kupitisha katika kuijua historia ya bibi Ana, tunarudi katika wakati huu bidada alipoweza kumaliza kukisoma kile kitabu, basi akawa amekirudishia mahali pake, lakini haikuwa rahisi kiasi hicho, akawa anatoka nje ya hii library. Yule mwamba alikuwa anafanya ibada kule katika maeneo ya kanisa, naye alikuwepo katika mitaa hii, ni kana kwamba alikuwa anajua nini kinachoendelea. Lakini ghafla tu bidada kati anatoka katika eneo hili la library akawa amegongana, amepigana kikumbo na mzee mmoja hivi. Ila subiri kwanza, mbona kama vile nimegongana kikumbo na baba yangu mzazi aliweza kufariki? Ili kugeuka nyuma mzee hayupo. Okay, nini kinaendelea? Rafiki yake akawa amekuja hapo na kutaka kumtuliza bidada, lakini bado bidada alikuwa busy tu. Yule mchungaji anaonekana kuwa busy katika mitaa hii na bado anaendelea kumfuatilia bibi Ana. Huyu mwamba anaitwa Matthew. Huyu jamaa bana ana uwezo wa kusikia kwa mbali sana, yani popote pale ulipo ana uwezo kwa anakusikia. Alimfuatilia bidada mpaka bidada alipokuwa amefika katika mitaa ambayo anaishi. Alipolizika tu kwamba bidada anaishi mahali hapa, basi akaendelea na safari zake. Huyu jamaa ana kitu gani anachokijua na kuna siri ipi nyuma ya pazia? Tunatoka hapo tunaingia mitaani. Hapa tunakutana na mwamba mmoja anafahamika kama Marcus akiwa ameambatana na rafiki yake anaitwa James. Hapa bana walikuwa wanaagana baada ya kutoka katika misele ya siku nzima. Lakini tu baada ya kuagana mmoja akawa amepata ajali kwa maana ya James. Marcus akaenda kumtazama jamaa na kugundua kwamba alikuwa na hali mbaya kweli. Marcus akarudi kwa wasiwasi sana, akamfuata mwamba James alikuwa amegongwa na gari. Kisha akawa anajaribu kumwamsha, lakini jamaa alikuwa tayari ameshakata moto. Ikabidi kumng'ata katika eneo la shingo na damu nyingine akamwekea katika eneo la mdomo. James akawa ameamka, kitu ambacho kilimfurahisha sana Marcus. Hapa ndo tunagundua kwamba kumbe Marcus ni vampire. Lakini ghafla tu James akaonekana kuzimia tena. Marcus kuna watu wake wasili sana huwa anashirikiana nao katika masuala yake, na siku ya leo alikuwa akiwalaumu na kuambia kwamba ni kwa nini jambo langu limeweza kuferi. Kumbe hata kitendo cha James kugongwa na gari ilikuwa ni mpango ambao ulikuwa umepangwa vyema na mwamba Marcus, na lengo lake ilikuwa ni kujaribisha damu yake, je, inaweza kumuamsha binadamu na kumbadilisha kuwa vampire? Bidada ambaye ni msimamizi katika hii maabara akasema kwamba jaribio lako Marcus lisingeweza kufanya kazi kwa sababu hatujaweka muda kuweza kufanya uchunguzi juu ya jambo hilo. Tuko busy kuchunguza masuala yote ambayo tulikuwa tumeweza kuyafanyia uchunguzi na kukubaliana. Labda umesahau kwamba kila jaribio tunalolifanya ni uchunguzi ambao tunakuwa tumekubaliana wote kwa pamoja. Mara ya kwanza tulikubaliana kwamba tuchunguze namna gani vampire anaweza kuishi katika maeneo ya jua, na ni kweli jaribio liliweza kufanikiwa. Mpaka sasa hivi unaruhusiwa kutembea katika maeneo ya jua. Sasa jaribio lililobakia ni moja tu ambalo Matthew alileta hapa katika kikao na kusema kwamba tunatakiwa tukitafute kitabu ambacho kitakwenda kutusaidia sisi vampire, kitabu chenye kurasa 750. Kumbe bana, kile kitabu ambacho bidada Ana aliweza kukifungua ni kitabu ambacho kinatafutwa kwa muda mrefu sana. Leo waliweza kukutana Matthew, Marcus pamoja na huyu Bidada ambaye anasimamia ile maabara ya kufanyia tafiti, na hapo alikuwa anajadili ni kwa namna gani wanaweza kukipata kile kitabu. Lakini Matthew akaja na habari njema kwa kusema kwamba bidada Anna aliweza kukishika kile kitabu na ameweza kufanya uchunguzi na kugundua wapi anapopatikana. Matthew akaweka wazi kwa kusema kwamba kama kile kitabu kikitua mikononi mwa watu wabaya, basi tutakuwa tumekwisha kabisa, kwani kile kitabu kinatosha kabisa kujua historia yetu na kutuondoa maisha yetu. Ila akawatia moyo wenzake kwa kuambia kwamba atamtafuta bidada Anna na kuzungumza naye ili aweze kuwapatia hicho kitabu. Kesho yake tena bidada Anna akatimba tena katika ile maktaba, lengo lake ni kuweza kusoma kurasa zilizokuwa zimebakia, ila kwa bahati mbaya alishangaa anakitafuta sana hicho kitabu hakioni. Baada ya kuhangaika sana akapanda mpaka katika floor za juu. Alipofika tu akaanza kuchukua kile kitabu, lakini ghafla kile kitabu kikawa kimevutwa na mtu. Kuja kutazama huku chini anagundua kwamba ni yule mwamba Matthew. Hamjui kabisa huyo mtu, ikabidi kumfuata na kumwambia kuwa nakihitaji kitabu hicho. Mwamba akasema sawa, sio kusema nakihitaji kitabu, unatakiwa kwanza kunishukuru kwa sababu nimeweza kukidaka kilipokuwa kinaanguka, ila unaweza ukanitafuta, business card yangu hii hapa. Akampatia bidada kadi. Bidada baada ya kuipokea tu akawa ameenda kuketi katika siti yake aendelee kukisoma hicho kitabu, ila ghafla tu anapogeuka nyuma akashangaa kuona kwamba Mr. Matthew alikuwa hayupo. Hapa akaanza kushtuka, huyu jamaa ana spidi kiasi gani, kiasi ambacho kufumba na kufumbua tu jamaa anakuwa ameshaondoka ndani ya library. Hii kitu ikamfanya kuwa mdadisi kidogo kwa huyu mwamba. Akachukua ile business card akaandika jina la mwamba ambalo lilikuwa limeandikwa katika ile business card, akaandika Matthew. Lakini mbaya zaidi ni kwamba hakuna taarifa zozote za mtu anayefahamika kama Matthew katika ulimwengu huu. Ila kuzisoma tu habari zake huyu jamaa akawa amesogea katika mitaa hiyo hiyo akamsalimia bidada, mambo. Bidada akaeleza wazi kwamba kukutana kwetu kwa mara ya kwanza hakukuwa kwa bahati mbaya, lazima una mpango wa siri juu yangu, niambie ni nini unachokihitaji kwangu. Jamaa hakuwa na namna yoyote ya kuendelea kumficha bidada, ikabidi kumweleza wazi kwamba kama umeweza kukikuta kitabu cha Azmo 782 na kihitaji hicho kitabu. Bidada akasema mbona kile kitabu baada ya kukisoma mimi nikirudisha pale library? Lakini bwana Matthew akamwambia kwamba naomba ukitunze sana hicho kitabu. Bidada akabaki anamshangaa mwamba, nikitunzeje kitabu ambacho nilikuwa nimekiacha pale library? Bidada akaondoka kwa hasira. Ana alihisi labda kuna mtu ambaye amesambaza habari zake, huenda ni wale wahudumu wa ile library walisema kwamba yeye ameweza kukisoma kile kitabu, ndio maana anafuatiliwa. Hasa katika eneo hili ongeza umakini kidogo. Hapa tuko katika nchi ya Finland. Katika maeneo ya mapoli kuna mwindaji mmoja anaonekana akiwa na winda wanyama, lakini kwa bahati nzuri au mbaya aliweza kukuta kijumba fulani katika maeneo haya ya mapoli, ikabidi kusogea katika eneo hilo. Baada ya kuchunguza sana ndani ya kile kijumba akagundua kwamba hakukuwa na mtu yeyote yule. Wakati anatoka akasikia sauti ya mwanamke. Huyu mwanamke akuwa mwingine ni bidada mmoja anayefahamika kama Raki. Yule mwindaji akashangaa kuona kwamba kuna moto ulikuwa ukimzingira na ukawa umemzingira na mwisho wa siku ukatengeneza shimo, shimo ambalo likammeza huyu jamaa. Huyu bidada Raki akamfuata huyo mtu aliyekuwa amesababisha ule moto na kuweza kummeza huyu mwindaji, akamuuliza wewe ni nani? Lakini yule mzee mwenye nywele nyeupe nyingi sana akasema mimi naitwa Satu. Sasa tukirudi katika haya maeneo ya library, leo bidada bado alikuwa busy kuendelea kutafuta tafuta vitabu vyake, na kwa bahati nzuri Matthew akawa amejitokeza katika maeneo hayo na kumtahadharisha bidada kwa kumwambia kwamba kila unayemuona katika hii library anakutafuta wewe. Bidada akageuka nyuma na kusema kwamba wote hawa ni marafiki zangu, hakuna ambaye ananitafuta. Lakini Matthew akaongezea kwa kusema kwamba wote hao unaowaona ni wachawi. Ila kama kawaida bidada Ana hamwaminiki kabisa Matthew yale anayoyazungumza. Kama ameondoka katika eneo lile na kuona kwamba jamaa anazungumza maluelue tu. Mwamba Matthew akazidi kumfuatilia bidada Ana katika kila kitu ambacho huwa anakifanya, lakini pia hata bidada Ana akiwa anafanya mazoezi yake alikuwa akimfuatilia. Baada ya kugundua kwamba bidada Ana ameelekea umbali mrefu, akaingia katika nyumba ya bidada Ana na kuanza kukagua ndani ya nyumba. Alikagua sana kukitafuta hicho kitabu cha Azmo 782, hakuweza kabisa kukikuta. Bidada aliendelea kufanya mazoezi yake katika maeneo ya mto mpaka ilipofika jioni, kisha akawa anatoka. Lakini ghafla tu Matthew akawa amejitokeza. Akamuuliza Ana kwa kumwambia kwamba Ana anakuuliza kwa mara nyingine tena, kitabu cha Azmo 782 kiko wapi? Bidada akasema mbona nilikwambia kwamba nimekiacha kule library. Lakini Matthew akaendelea kusema kwamba nakisikia harufu ya kitabu hicho kwamba kiko jirani na wewe sana, nahitaji unionyeshe kitabu hicho ni wapi ulipoweza kukificha. Kumbe Matthew hajui wapi kitabu kilipo, bali anaisikia harufu ya kitabu kwa bibia Ana. Kumbe hata kule katika maeneo ya library ni kwamba wale wachawi wanaomtafuta bibia Ana wanahisi kitabu anacho bibia Ana, lakini hawakioni, ila wanasikia harufu yake. Unajua bibia Ana huyu mwamba ameanza kumkela sana, akajikuta mwamba mpaka anamjibu majibu ya dharau na kumwambia kwamba wewe unakitafuta kitabu cha Azmo sijui 782 kiko pale library, mimi nilikiacha pale library, nenda kaulizie watakupatia. Lakini Matthew akaongezea kwa kusema kwamba ni kitabu kinachotafutwa kwa karne na karne, miaka maelfu na maelfu kinatafutwa hicho kitabu, lakini bado hakijaweza kukupatikanika. Mtu pekee ambaye tunahisi harufu yake kwamba aliweza kukifungua kitabu hicho ni wewe peke yako, na tunaomba msaada wako utupatie kitabu hicho kwa sababu unawindwa na watu wa kila namna. Basi bana, bidada kwa hasira akawa amemtimua Matthew. Matthew wakati anaondoka akaiokota nguo ambayo bidada alikuwa ameivaa wakati anaenda kuogelea, akainusa. Baada ya kuinusa akashtuka sana na kumwambia bidada kwamba uwe makini sana.
Hii kauli ya kwamba awe makini sana ikawa imemshtua sana bidada Ana. Unadhani nini kitakwenda kujili? Tukutane katika episode ya pili. Nikukumbushe tu kwamba kila unapogusa alama ya kulike mpaka tunapofikisha like 100, basi episode inayofuatia inatoka. Na ili uwe wa kwanza kuiona pindi inapokuwa imetoka, kumbuka kwamba lazima umegusa alama ya kusubscribe, lakini kando kidogo ya alama ya kusubscribe kuna alama ya kengele. Basi unaweza ukaigusa alama hiyo, na baada ya kuigusa tu episode inapokuwa imetoka, basi utasikia notification ama kialarm fulani ambacho kinakujulisha kwamba episode ya pili imekwisha kutoka. Lakini kubwa zaidi, hakikisha like zimefika 100, mimi ndo naachia episode inayofuatia.